Wagwan my people, it's your boy Melodie Artz, behind the camera ni Uncle Roy Mvurugenzi. So today niko maeneo ya Nairobi kama mnavyoona kuko cool. So huyu sisemi tunaenda kumuinterview, tunaenda kupiga kelele takatifu, au sio bro?
Tuko Nairobi na nyuma ni miti. Mbona unadanganya watu bro? Hii ni miti. Hii. Tungetarajia tuone buildings kama wapi? Ile ni kanisa kwanza. So hapa tuko kwa kina Embara. Anyway, tuko hapa Nairobi, big club kwa ajili ya Harmonize. Yuko na party siku ya leo and it's all about kujienjoy, iko party. Na niko na mshikaji wangu hapa. Amazing sana. Inakuwaje bro?
Thank you so much.
Yeah.
Kwanza mimi nataka kujiintroduce. Unajua watazamaji wa Ndoto Yangu TV kuna wao hawakujui.
Yeah.
Tunasikia ni celebrity ambaye anasumbua sana na Nairobi, eh? Tuambie ni nani?
Si kweli lakini ni kijana humble from Lamu, naitwa TONY MWIRIGI, the celebrities host all the time, any day, anywhere. Mtangazaji pale TV47, Bomba la Sanaa host kila Jumamosi from 10 to 1. Kijana handsome nyumbani peke yake huku sura ni ngumu.
Unachoma gazeti.
Anyway, mimi niko poa sana by the way. Nashukuru sana kupata hii chance kidogo tupige story mbili tatu, tupige kelele takatifu kabisa, si ndio?
Kweli.
Yeah.
That's so amazing. So watu wanasema TONY MWIRIGI anajibrand kama mtu wa Lamu lakini mtu wa Meru tu.
Hapana, najua Meru nilizaliwa those miaka ya zamani. Alafu nilipozaliwa then mamangu akaelekea sehemu za pwani, that is Lamu. So nilipoenda Lamu ndo maisha ilianza ama yalianza in short. Kasomea Lamu shule ya upili, that is primary. Nikasomea shule ya upili secondary. University kidogo nikamwambia acha nikimbie Kiambu, Mount Kenya University. Nikapiga pale kozi yangu miaka kadhaa. Alafu ndo nikaingia kwa media industry. Alafu sasa niko hapa sasa hii.
Mi sina haja ya kuuliza maswali mengi kuhusu, hakuna asiyejua Tony ni nani kwa industry ya entertainment, si ndio?
Yeah.
So mi nataka kujua how hard is it to be TONY MWIRIGI?
Tony, jamani, kukua Tony ni gharama. First, inabidi kwanza ujue kukunja jicho unapopiga picha. Yeah.
Hebu kunja.
Kama unataka kuwa TONY MWIRIGI, it's a must ujue kukunja jicho. Yaani jicho moja na lingine halifai kwa pamoja. Anyway, just kidding. So mimi na feel kwamba it's not hard to be me, but kila mtu ako kivyake. Wewe uko kivyako, mimi pia niko kivyangu, na usiwahi try kuwa hata mtu mmoja. Like mimi siwezi tamani kuwa wewe na usitamani kuwa mimi because I believe the moment you try, una try kuwa mimi ndio huo una lose focus. Kwa sababu wacha wewe mwenyewe ikuwe identity ya maisha yako. Mimi kama Tony wanajua vile niko. That's my identity. That's why mimi na wewe tuko tofauti, right?
Yeah.
So it's very simple. Mimi kuwa mimi ni very simple and I always believe ya kwamba it's me and it's me. Na hakuna TONY MWIRIGI kama mimi. Hakuna the celebrities host mwingine kama mimi. Mimi ni mimi na mimi ni mimi na wewe ni wewe na wewe ni wewe.
Unachoma. So anyway, let's talk about hii sanaa. Sanaa ina mambo mengi sana hapa.
Yeah.
Matukio ni mengi sana. Yani mpaka tunachanganya mji yani.
Yeah.
Sidhani kuna event kubwa inafanyika hapa Nairobi ama Kenya nchini kwetu ambayo TONY MWIRIGI hutakuta akiwa na invite. Siri ni nini?
Yeah. I believe kwamba all the time unakuwa updated. Yeah? Mi niko na network kubwa sana Kenya, Tanzania, Uganda. For the like 2 years nimekuwa kwenye industry, nashukuru Mungu nimekuwa na a big network. Watu wanasema kwamba kwani umekaa kwa industry for 10 years? No, ni you love what you do, right? Una push kila siku kitu ambacho unapenda. Niko na connection from Tanzania, Uganda, hadi nje ya South Africa because I believe kwamba msanii ambaye ana plan kuja next week, I mean Kenya, mimi tayari nishajua. Niko na 411 kwamba Darasa na come Kenya soon, right? P Square from Nigeria na come soon. So huwa ni ile you love what you do, then uko na connection kubwa katika industry. Unapopenda kitu ambacho unafanya, inakuwa easy kujua kwamba msanii ana come. So na the moment you brand yourself na watu wanakupenda na wanajua kwamba you are ready to deliver na kucover the event, kufika pale pia ni kitu poa sana. Inakuwa ni easy kwako wewe kufika kwa hiyo event. Then I always believe in networking. Ukifika kwa event una network na wasee. Kuna wasee wengi sana, kuna different radio presenters, TV presenters, event organizer, DJs, MCs, wanahabari wenzangu. So I believe ni time poa ya kunetwork. You never know tomorrow utakuwa wapi.
True.
It's a good thing. Yeah.
Manze, hiyo imenihit somewhere. So I mean nataka tumalize, sitaki kuchukua muda wako mrefu kwa sababu una kazi nyingi za kufanya.
Yeah.
Kuna msee upcoming pale anajaribu kufanya vitu vyake vya media na anatamani kuwa successful.
Yeah.
Nataka tumpe full package ya ushauri. 5 sentences.
Yeah.
Akuwe nani katika maisha yake?
Yeah. Yeah.
Yani as in ni nini anafaa afanye ili achieve goal yake, afike mahala anataka.
Okay, I always believe in one thing ya kwamba kama unafeel kwamba ungependa kuingia kwenye media industry na pia ungependa kufikia ndoto fulani, hakuna mtu anafaa kwambia huwezi. If you want to be a radio presenter, TV, just push, push until you push. It is only three things, okay? If you want to be a TV presenter or a radio presenter, how many things? Three.
Three things.
Number one, push. Number two, push. Number three, push.
Push.
That's the only secret. Na mtu asikwambie kwamba huwezi. Kama una believe kwamba utakuwa mtangazaji kwenye redio ama TV, just jiamini. Maanake usipojiamini hakuna mtu ambaye atakuamini. Jiamini, alafu mwingine atakuamini. Cause wewe ndio kila kitu. They do not know. Hawajui.
I think mimi nitakutafuta tuchape exclusive interview. So, nataka unitajie presenters wako watano bora wa online.
Yeah.
Nione kama hata unawajua.
Wa online.
Watu wa mainstream jamani. Hujui hata mmoja, accept tu.
Ngoja nafikiria sana. Kuna dogo fulani mwenye namcheki sana, huwa anafanya kazi poa sana. Nani wa Ndoto Yangu TV
Unanichocha.
ambaye mwenye tuko naye hapa. Yani huyu jamaa ana sacrifice by the way sana.
Thank you so much.
Anatoka Nairobi mpaka Meru kucover events. By the way anatumia pesa zake. That's one thing about online, kitu imenibamba sana. Second thing ambayo napenda about that guy ni kwamba anajituma sana.
Thank you so much.
Okay? Number 2, kuna jamaa fulani wa online anajitanga Ken Relbis Updates kama unamjua.
Namfahamu huyo watatu.
Yeah, jamaa anafanya poa sana by the way. Kuna Plug TV jamaa fulani anaitwa Chief Okuzo kama sijako.
Chief Okuzo.
Chief Okuzo anafanya kazi poa sana. That is ndani ya Plug TV.
Plug TV, yeah.
Then kuna jamaa fulani ambaye sahii kuna wako wide kiasi ambao wanafanya kazi poa sana, SPM Buzz ambao iko na Eddie Butita, kuna Miss Kidhinji, kuna Silver Kido, wanafanya kazi poa sana by the way.
SPM Buzz, yeah. Eddie Butita, yeah.
Na wa mwisho kuna the youngest YouTuber anaitwa Lloyd's TV.
That guy is very amazing, yeah.
Huyu jamaa anatumia simu yake. Okay? Kushoot. That is the youngest YouTuber in Kenya right now. Anaitwa Lois TV. Na kama utaniruhusu niongeze mmoja ni Eve Mungai.
Eve Mungai.
Eve Mungai ni msichana ambaye anajituma sana by the way na anafanya kazi poa sana. Shooting your episodes kupitia simu yako ya mkono na zinafanya poa sana, sio rahisi. It's a good thing, it's an amazing thing. Kisha wasichana ambao ni wa presenter Kenya ni kidogo sana na online na wanafanya kazi poa sana. Eve Mungai mazee, kama una watch hii, Eve Mungai, thank you so much. You are doing a great job, amazing kazi safi sana by the way. Na keep pushing, unaweza. Yeah.
Ah, bro, let me thank you for your time. Mi nitakuja kukutafuta. Hiyo nayo nitakutoa hata ndani ya ofisi zako. Next time we talk about sanaa kiufupi.
Yeah.
People really want to know what is going on.
Kabisa.
So thanks for your time. Till next time, G.
Yeah. Any day, anytime, any day, anytime, any day, anytime.
In time. In time.
Alafu nataka kufunza style ya kudance. Fanya hivi. Cha, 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 cha. Alafu, alafu, alafu.
Hii ni ile ya Harmonize.
Alafu 1 2 ni 1 2 3 4 1 2 3 4.
3.
Alafu